Best shows ever.
Yo guys, ni ajeni, hope mko fiti, mnaendelea fine kabisa, si ndio? Mwenyezi Mungu ametujali na kama amekujali kama pia amenijalia na kunipatia pumzi. Yaani niseme like kama una pumzi inafaa kitu cha kwanza kwanza tu mshukuru Mwenyezi Mungu. Maana wachache kabisa wametamani kuona siku ya leo lakini wameshindwa, si unaelewa? So kuna watu saizi wamelazwa pale hospitali, saizi kuna watu wanapitia changamoto kadha kadha. Kuna watu saizi kwanza saizi ni end month. Saizi kuna mtu pale anatamani nitatoa wapi pesa? Ni kama mimi sasa, unaona? Mimi kama saizi nalia nitatoa wapi pesa ya rent? Lakini labda nyinyi si nyinyi ni mabibi zangu, mnaweza nionea huruma mseme nipine hapa namba yangu ya bank. Si ya nini, hiyo nilipewa bure na Safaricom. Namba yangu ya bank, account number inaitwanga hivi, mchangamke. So guys, slogan kama ile ile tu. Unajua tu una make sure ukifika hapa hivi kitu cha kwanza tumakale ka emoji na tumie ile comment safi kabisa ndio nijue kama kweli unanipenda, na kama unanipenda nazidisha upendo zaidi ya mara 10 kwako. So guys, mambo imechemka tu. Mambo imechemka na kitu cha kwanza nilikwambia tu ni maombi tu tuimize ndani. Maana sasa hii changamoto ambayo tunapitia, by the way, unajua kuna watu hapa hivi, ama niseme like kuna hapa timu ziko tofauti. Unajua tuko hapa hivi tuko tuna timu Levin na side nyingine bado tuko tuna timu Sally. So ukiona mtu mwenye anakuja hapa na comment chafu na wewe ni mwanamke na unakuja na comment chafu, ni kama pad imetumika end month, inamaanisha wewe ni team Sally. So ukiwa team Sally unajua pia wewe ndio mmoja ambao unafanya nini? Unatunyima amani na unatunyima raha kabisa. So mimi tunaweza tu kuambia tu ni moja. Kwa comment yako na hiyo emoji, hiyo ndio itafanya kweli nijue kama kweli wewe unanipenda na unatupenda na unatuweka kwa maombi. So leo hii bana niko na chai. Mambo ilichemka. Mambo ilichemka. Though unajua watu wengi watauliza mbona Ramsey anaongea hivi lakini ana furaha. Ni venye pia si mnaelewa tu scandal ilitokea jana. After mimi nilipata staff zangu walinifanyia unyama. Lakini sijui kama Levin amewapostia cause yesterday ndio najaribu kupost, but kuna venye nini ilikuwa ina pull video yake down YouTube. Sijui kulingana condition nini because hiyo vitu zilikuwa na damu mob sana. So lakini kama hajapost najua vile atafix, atapost hapo hivyo. So guys, leo hii kumechemka na kama kawa kama dawa. Before nikupatie update ya leo, unajua unafanyangaje? Unajua una make sure unafanya nini? Una make sure umesubscribe hapo hivyo, na ukisubscribe usahau kutana na notification bell so that nikipost video ama nikipost umbea mapema unakuwa mtu wa kwanza sana kupatia umbea before Levina kupatie full update. Yaani unapata kale ka hint kiasi kale kadogo. So guys, leo mambo ilichemka. Leo tukakuwa na Jay, alafu sijui boy mwingine anaitwa nani? Ule alikuwa amevaa kanzu, jina ndio mimi inanipotea. Alafu na bibi yao. Mimi sasa naweza sema ule ni bibi yao. Wako na bibi yani wakiwa wawili, cause wamekuja pale vitu zenye wanafanya mimi nimeona like as add up kabisa, cause demu ni kama anatetea huyu mwenye kanzu. Mwenye kanzu sijui anaitwa nani? Hebu nita confirm jina yake pia ni Ikram, cause huyu jamaa kama kuna jina ngumu kiasi. Alafu sasa Jay na huku ako na mahasira zake. So ilifika pale Levina alikuwa afanye nini? Levina sanitize simu, lakini hakuwa amemwambia kuwa kama ata sanitize cause wote walikuja kwa interview tukutaka kujua ukweli uko wapi. So after amefika pale tukaongea mbili tatu, so ikafika the point ya Levin kusanitize simu. Levin kusanitize simu, the boy Kanzuman alikuwa amekataa na nani na simu, lakini tukatry kumbembeleza akapeana simu. So imefika Levin kusoma zile comments, hapa mambo imejificha cause hawa watu chat na ikiangalia vizuri hadi Kanzuman alikuwa anatry kuchomea Jay kwa demu, kwa bibi yake, kwa vitu zenye alikuwa anamchat akimuuliza. Na kando na hapo bado tu pia kwa interview amemchomea kwa amesema Jay yeye ni wa kubadilisha skirts. Amekuwa akiuma akiacha akiuma akiacha, unaona. So imefika pale sijui kumeendaje, Jay naye ndio unasikia kama kuna wanaume fisi ni Jay sasa. Cause Jay naye alikuwa anatembeanga na condom kwa mfuko. Jay amefika pale sijui amefikiria nini, akatoa condom ati anapea mwenzake wakulane live. Surely. Na ako serious. Paka wamebebeana mawe, huyu mwingine amebeba rungu anataka kupigana nini. Lakini kama Kanzuman anaogopa vita, ni kama ni muoga, juu aliona ni kama nani amejam, akatoka mbio. Lakini sasa kitu tunaweza tu kuambia tu hapa tu ni moja. Hapa mambo imechemka cause bado hatujajua mtoto ni wa nani na tujajua ukweli uko wapi. Cause hawa watu wakifind kila mtu ukweli itaka kujulikana, mmoja anajitoa. Kanzuman amekimbia, wakati aliona Jay amekasirika amebeba mawe. So mimi tunaweza tusema tu ni wacha tu follow up tujue ukweli uko wapi na tujue kiini cha pia nani huyu Jay kutaka bibi ya brother yangu. Sasa hii siwezi nikaongea tu mingi, lakini kupata tu full update kabisa Tupatane pale kwa Levin, hapo tutapata ukweli wote. Na wewe pia kama mwana Levin, ukifuatilia vizuri hiyo story, ukuja yani try to yani comment tu kitu ambayo ina make sense, utuambie like wewe venye unaona nani hapa ako na makosa. Bado hatujajua nani ako na makosa. So pia tusaidie kufanya hiyo utafiti. Na mnajua ni aje? Nawapenda sana tena zaidi. Na wenye mnanichukia mimi nawapenda time sijui niseme aje. Lakini kwa hiyo umeishia hapa, make sure umesubscribe hapo hivyo. Na ukisubscribe usisahau kuturn notification bell. Na kama kawa nikimalizia siku zote mimi husemangaje, always peace.